Kwa majina naitwa Lenin Njau, ni mwenyekiti wa chama cha mawakili wa Tanganyika kanda ya Ziwa. Siku ya leo tumefanya ufunguzi rasmi wa kikao ambacho kina ujumbe kwamba wa kuwa na diversity conference, kwa maana kwamba tunajumuisha wadau wa taaluma mbalimbali katika kuboresha taaluma zetu na taaluma zao na kujenga ushirikiano na mchangamano wa kuweza kufanya kazi zetu za kila siku za uwakili na za kwao pia kuimprove kazi zao za kila siku. Sasa lengo kubwa la kikao hichi ni kuweka uwiano wa kufahamu wa kazi mbalimbali ambazo zinafanyika na wataaluma. Ni lengo zaidi za sasa zaidi ya kupunguza migogoro na kuongeza ufanisi wa kazi zetu.
Utakubaliana na mimi Prof, kwamba kuna watu wako barabarani hawana kazi, lakini kuna kazi zinaletwa serikalini ambapo tunaumiza vichwa nani atakayepata kwa ajili ya kazi hii. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa nikiishia kazi zangu pale ofisini, kutatua kero na migogoro, nikifunga mafaili yangu nikaondoka, nitakuwa sijaitendea haki fursa kubwa inayohitaji kuyatambua makundi, kutambua fursa kubwa ambazo zipo ndani ya nchi, kuyainua, kuyahamasisha na kuyaunganisha na kuweza kupata matokeo makubwa ya pamoja. Naamini kinachofanyika hapa ndicho kitu cha namna hiyo. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Albert Einstein aliwahi kusema kuwa try not to become a man of success but rather become a man of value. Yaani usijaribu kuwa mtu ambaye mwenye mafanikio, lakini jaribu kuonyesha kwamba maisha yako wewe ni mtu mwenye thamani. Ndiyo maana serikali imetumia mbinu nyingi mno. Kumekuwa na changamoto ikiwemo kwenye ajira, wataalamu, kuna makampuni makubwa yanahitaji kuendelea, lakini tumejikuta expertise wetu wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo tunapotaka kuleta mapinduzi ya kusonga mbele, lazima kubadilisha mambo ambayo yanatutenga sisi. Tunahitaji kujikuta tunazidi kuwa karibu na kuwa kitu kimoja. Mkutano wenu unahitaji utangamano wa jamii. Naelewa kabisa kuwa TLS wameandaa kongamano hili kutokana na uhitaji wa umma na washiriki pia kwa ujumla. Walikuwa wakifanya uhamasishaji, mawasiliano kamilifu na mazuri kabisa juu ya kongamano hili ambalo kwetu Mwanza naamini ni litaendelea, litakuwa endelevu.
Kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza kwa TLS kuarrange hii diversity ambao wadau mbalimbali wanakutana, nashauri kwamba iendelee, isiishie hapa, iwe inafanyika labda baada ya mwaka, miaka miwili, kwa wadau mbalimbali waweze kukutana na kitu kiwe endelevu.